E bwana, mwanadada Zarina Hassan Zari Boss Lady leo ameamua kuachana makavu au kuwafungukia live wadada wote ambao sometime walikuwa wanajikompea maisha yao na yake, na kama tunavyojua kwamba mwanadada huyu ni superstar, au sio? Ya tukubali tukatae, Zari the Boss Lady ni superstar. Kwa hiyo kuna wadada wengi ambao wanamfuatilia, unakuta sometime watu wanamfuatilia kwa mazuri, lakini kati ya hao wadada unakuta wengine wanamfuatilia kwa mabaya. Kwa hiyo kwenye kumfuatilia mtu sometime watu wanajikompea, maybe unakuta mtu anasema ah, maisha yangu mbona ni classic kuliko hata ya huyu mdada, au sio? Sasa leo ameamua kuachana makavu wadada wote ambao ni wa design hiyo, na kupitia ukurasa wake wa Instagram ameweza kuweka ujumbe ambao du mwenyewe nimeusoma tu mpaka nikastuka nikasema, he, mwanadada huyu nini ambacho kajifikiria? Kama tunavyojua kwamba sasa hivi watu wote wenye familia wapo nyumbani na familia zao, na Zarina Hassan kule South Africa aliingia nyumbani wao au sheria ya kukaa nyumbani kwao huko South Africa ilianza zamani sana, au sio? Na toka sheria hii ipitishwe, Zarina Hassan hapowi mitandaoni, yaani kila siku anaposti videos, anaposti picha, anaposti nini. Hiyo yote tu ni moja kati ya vitu ambavyo anakuwa anavifanya akiwa pale nyumbani kwake, au sio? Sasa kama tunavyojua kwamba mtu unapofuatiliwa lazima kuna watu ambao na wewe pia unawafuatilia. Hii tunaita ni ngoma draw, kwamba wewe kama unafuatiliwa, lakini vile vile na watu kuna watu ambao wewe pia unawafuatilia. Maanake sasa wote mnakuwa mnafuatiliana. Sasa Zari licha ya kwamba anafuatiliwa, lakini vile vile na yeye kuna watu ambao tayari wapo kichwani mwake anawafuatilia, na hao watu siku zote waga wanamwambia maybe kwamba yeye ana feki maisha, yeye hana pesa, yeye hana nini, yeye tu anachukulia poa, au sio? Sasa kwenye kipindi hiki kigumu cha corona, kila mmoja yupo nyumbani kwake. Zarina Hassan yeye anakuwa anaona mbona wale wote ambao walikuwa wananifuatilia na kuposti picha kali, video kali, nini, mbona sasa hivi hawaposti? Unaona swali la Zari lilipoanzia eh? Yaani akawa anajiuliza mbona naona ni mimi tu peke yangu ndo nimebaki ambaye naposti video na familia yangu, naposti nyumbani yangu, naposti labda chakula nachokula, naposti picha kali, au sio? Kwa nini wale wengine sasa hivi hawaposti? Sasa Zari kitu ambacho amekiandika kwenye ukurasa wake wa Instagram kimeweza kuzua utata, na moja kati ya peji kubwa udaku nimeweza kupita nikakuta ameposti hii habari, na pale chini naona comment za watu ni nyingi sana. Zari ameandika hivi: mahoteli yangefunguliwa, we miss some slay queens, yani kwamba mahoteli yangefunguliwa tu, mahoteli yote yaendelee kufanya kazi, kwa sababu anasema kwamba tumewamisi maslay queen. Maslay queen manake ni wale wadada ambao wanajifanya wenyewe ni wa mjini, wa tauni, wadada fulani hivi ambao wana feki maisha, au sio? Yani unakuta mdada anajiona kwamba yeye ni kaski, mdada fulani labda na yani yeye ni matawi ya juu, ni mdada ambaye yani unakuta yani ana yale maisha ambayo ni ya kufeki, au sio? Ya hawa ndo wanaitwa ma slay queen. Sasa anasema kwamba watu kama hao tumewamisi. Anasema kwani hamruhusiwi kupiga picha kwenu jamani? Yani kwamba nyie wadada hamruhusiwi kupiga kwenu, hamruhusiwi kupiga picha kwenu. Wakitoka hapo wanasema oh, Zari ana fake maisha, see your life. Akaweka vimoji fulani vya kucheka, anasema kwamba God bless you too, me I'm already blessed. Akaweka vimoji fulani vya kushukuru, anasema kwamba Mungu awabariki na nyinyi kwa sababu mimi tayari nimeshabarikiwa. Sasa nyie mnakwama wapi wazee? Yaani nyie siku zote mnapiga picha za hotelini tu, mnapiga picha za viwanja vikali, mabichi, wapi, lakini mbona mpigi picha za nyumbani kwenu? Au kwenu hamruhusiwi kupiga picha? Unaona madongo ya Zari eh? Kwamba mbona mmenyamaza sana jamani, kwenu hamruhusiwi kupiga picha? Naona hapa comment za watu ni nyingi sana. Huyu hapa aliyeposti huu ujumbe amekuja kusema kwamba eti I'm blessed, yani kwamba Zari anasema eti yeye kashabarikiwa. Anasema kwamba we mwenyewe bila mali za Ivan sasa hivi ungekuwa slay queen tu, Zari is boss lady. Unaona kwamba anasema huyu Zari bila mali za Ivan yule marehemu aliyekuwa mumewe ambaye kwa sasa hivi ni marehemu. Sasa huyu hapa anasema kwamba bila mali za huyo bwana Zari sasa hivi angekuwa na yeye pia ni slay queen, kwa sababu tunajua kwamba Ivan alimwachia chuo, biashara tofauti tofauti na vitu vingi vya thamani. Sasa komenti za watu hapa ni nyingi. Wa kwanza hapa anasema kwamba kwanza, mbona kama anatuwaza sisi, saandike Kiganda aeleweke, aelewane na nduguze. Kama ambavyo tunajua kwamba ujumbe ukiangalia hapo ameandika kwa Kiswahili, au sio?
Sasa watu wakaanza kujiuliza kwamba kwa nini ameandika kwa Kiswahili? Yaani hapo moja kwa moja ni kwamba anawalenga Maslay Queen hao, anawalenga watu ambao wanatoka Tanzania, au sio? Na kama ni Maslay Queen basi ni Maslay Queen wa Tanzania. Na kama tunavyojua kwamba Zari, ukiongelea kufuatiliwa kwenye mitandao ya kijamii basi anafuatiliwa sana hapa nchini Tanzania. Na mimi nahisi kwamba hii Tanzania yetu hii tunaweza tukashika namba moja kabisa kwa matumizi ya mitandao ya kijamii, kwa sababu ni watu wengi kweli kweli ambao wanatumia mitandao ya kijamii. Sioni nchi ambayo ipo hapa East Africa ambayo inafanya vizuri kwenye mitandao ya kijamii kama Tanzania. Tanzania kuna wambea wengi, Tanzania kuna watu wanasuta watu, kuna Tanzania kuna waongo wengi, Tanzania kuna vitu vingi vya ajabu. Kwa hiyo huyu hapa nahisi Zari alikuwa anataka aelewane na watu wa Tanzania. Sasa huyu hapa anasema kwamba naona anatuwaza sisi tu, mbona hajaweza kuandika Kiganda ili aelewane na nduguze. Kuna mwingine akasema kwamba angekuwa Slay Queen ndio, lakini ana akili sana. Yaani manake huyu sasa anamjibu mtu ambaye ameposti huyu ujumbe ambaye alisema kwamba ye mwenyewe Zari angekuwa Slay Queen tu kama zisingekuwa mali za Ivan. Sasa huyu hapa anasema kwamba angekuwa Slay Queen ndio, lakini ana akili sana ya kujua na kuziendeleza hizo mali. Wangapi wanapewa na kushindwa babu? Anasema kwamba kwanza wangapi wana hata hizo akili wapate vyote hivyo. Don't panic. Anasema kwamba ngoja tusubirie na nyie mbarikiwe pia, au sio? Ya, anasema kwamba kuna wanawake wengi tu ambao wanapewa mali lakini wanashindwa kuziendeleza, kwa sababu kuziendeleza mali pia ni akili ya uzee, au sio? Ya, tuseme labda tusichukulie tu kizembe, kuziendesha mali ni akili sana. Kwa hiyo mwanamke ukimwona labda yuko vizuri, mali zake ziko vizuri, so ni kitu ambacho of course amejitahidi sana. Kuna mwingine akasema kwamba she is blessed more than your life. Kuna mwingine akasema kwamba asante mama mkwe, ndo maana kila siku nasema usiringie uzuri, ringia bahati, au sio? Ya, kwamba asante mama mkwe, ndio maana siku zote nasema kwamba usiringie uzuri bali ringia bahati. Kuna mwingine akasema kwamba ila huyu dada maisha yake hadi raha, ndio maana wanawake wengi kwamba ndio maana anaitwa ni mwanamke ambaye anajitambua. Hata ukipewa vitu lakini bado kama hauna akili hautaweza kuviendeleza. So anadai kwamba mwanadada huyu ana akili sana na maisha yake mpaka raha. Anasema kwamba huo ndo unaitwa wanamke na akili. Ukiwa mwanamke alafu hata kama upewe pesa kiasi gani, kama hauna akili za kuziendeleza basi unakuta una feli tu, au sio? Naona kuna mwingine anasema kwamba mali si walitafuta pamoja jamani, kwamba hizo mali za mwanadada Zarina Hassan za Boss Lady alitafuta pamoja na Ivan. Na mimi naweza nikaunga mkono hili kwa sababu moja kati ya kitu ambacho Zari alikuwa anasema ni kwamba zile mali za Ivan ambazo watu wanasema kwamba labda kazilithi, ni kwamba walizitafuta wote. Yani alizitafuta Zari akiwa na Ivan, Ivan alizitafuta akiwa na Zari, so wote wana haki nazo. Kuna wengine akasema kwamba huyu dada mademu wa bongo waige mfano wake, waache wivu, watakula sana mihogo na kachumbari. Kuna mwingine akasema kwamba sasa hizo mali za Ivan ndio baraka, I don't know, sijui alichokiandika. Kuna mwingine akasema kwamba yes she is blessed. Kuna mwingine akasema kwamba aende huko, nani anakompea maisha yake na yake, maisha yake na yake maisha, okay. Kuna mwingine akasema kwamba bahati ndo kila kitu bwana katika maisha. Kuna mwingine akasema kwamba wako wapi waliosema Zari anafeki maisha, mbona wao hawaoneshi majumba yao sasa hivi? Kuna mwingine akasema kwamba she is blessed bana. Kuna mwingine akasema kwamba kuna watu wenye mali bwana, Zari ni miongoni mwao. Naona hapa comment za watu ni nyingi mno na nyingi zimempa hongera, kwa sababu moja kati ya kitu ambacho natakiwa kielewe ni kwamba Zari waga hafeki maisha. Dropisha comment yako hapo chini, mimi nitapita nayo na tukutane tena baadaye kwa taarifa nyingi zaidi. Chao.